Basi karibu katika shule ya Biblia leo siku ya Jumapili tarehe 8 Novemba mwaka 2020. Tunaendelea na kitabu cha Yohana na tuko katika mlango wa 11 kama tulivyosomewa. Hii ni wiki ya pili ya kitabu cha Yohana mlango wa 11. Mlango wa 11 tulioona kuanzia wiki iliyopita ilikuwa kwa sehemu kubwa ni kisa cha huyu mtu aliyejulikana kama Lazaro aliyekuwa na dada zake. Biblia inatumia neno maumbu wawili, Martha na Mariamu. Tulijifunza sehemu kubwa wiki iliyopita, tuliona hoja kubwa mbili. Ya kwanza kabisa tuliona wiki iliyopita, tuliona kwamba Yesu alisema kwamba huyu Lazaro alikuwa ameshakufa. Aliugua, taarifa zikapelekwa kwa Yesu. Yesu hakuwahi kwenda. Akakuta tayari ashakufa kwa siku 4. Ndio ilikuwa utangulizi wa ile sehemu. Na tukaona sehemu kubwa kwamba ujumbe wake mkubwa ni kwamba ule utukufu. Alisema mauti haya na ugonjwa huu wa Lazaro haukuwa kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo kuna mazingira watu wanaweza wakafa au wakaugua kwa ajili ya Mungu atukuzwe. Ndivyo Biblia ilivyosema. Ndivyo Biblia ilivyosema. Lakini tukaona pia kwamba ile familia kina Lazaro walikuwa ni watu waliokuwa wanamtumikia sana Kristo. Walikuwa na ukaribu sana na Kristo. Kwa hiyo katika watu wachache ambao Kristo aliwatendea makuu, mojawapo ni ile familia. Hatuoni kisa kingine katika Biblia ambapo tunaonyeshwa kwa undani kabisa jinsi mtu alivyokufa na kufufuliwa. Na watu wakashangaa na tuliona kwamba pia kile kisa pamoja na kile kingine cha mlango wa 9 cha mtu aliyekuwa kipofu kwa muda wa uhai wake wote, alikuwa mtu mzima. Tuliona ni miongoni mwa vitu ambavyo viliwafanya watu wamchukie Kristo baada ya kumpenda. Mamlaka za wakati huo, na ilikuwa mamlaka za dini, hazikuwa mamlaka za serikali. Mamlaka za dini, Mafarisayo ndio walichukizwa hivi vitendo viwili vya kufufua na kumponya mtu badala ya kuwafurahisha. Ukitaka kujua kwamba watu walikuwa hawako kwa makusudi ya wanadamu ya uponyaji na vitu vizuri, ni kwamba kufufuka na kuponywa kwa hawa watu wawili viliongeza kisasi. Alafu anakuambia sisi ni watumishi wa Mungu. Leo hii ndivyo ilivyo. Leo hii watu wakienda katika kujua kweli wakapona, leo ukihubiri wokovu watu wakapona, utaonekana unahubiri dhidi ya wanadamu hao. Kama ilivyokuwa wakati wa Kristo ndivyo ilikuwa sasa. Kwa hiyo tunaendelea na mlango huu wa 11. Na huu mlango wa 11 kwa kweli ni naona tutakaa mle kama wiki 4. Itakuwa ni kwa mara ya kwanza tunasoma sura moja kwa wiki 4. So niliona jumla ya hoja 14 kubwa. Sasa tutaendelea na hoja ya tatu. Kwa sababu tuliona hoja kubwa mbili wiki iliyopita. Hoja ya tatu tunaiona katika mstari wa 6. Hem, tusome wote mstari wa 6 pale anasema basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kristo analetewa taarifa na tunaiona katika mlango ule wa 11 mstari wa pili anasema ndiye mstari actually wangapi wa ngapi wa kwanza ule mstari wa kwanza. Ngoja niangalie vizuri. Mstari wa pili anasema ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbu, mstari wa 3, wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Kwa hiyo wanamtumia taarifa Kristo huko alikokuwa. Alikuwa anakaa Uyahudi. Uyahudi kwenye mji wa Bethania. Biblia inasema ni kama kilomita 10 kutokea, kama maili 10 kutokea Yerusalemu. Wao wako maeneo ya Uyahudi Bethania, yeye alikuwa ameshakimbia, ashatoka kule, ameenda Yordani kule alikokuwa anabatizia Yohana Mbatizaji. Alikuwa ametoka kugombana na Wayahudi kwa kuwahubiria kweli. Kisa kimojawapo kile ni kule kumponya yule kipofu aliyekuwa haoni tangia tumboni, tangia kuzaliwa kwake.
Sasa taarifa zinakuja tena, anasema njoo huku Uyahudi, huku ulikotoka kuhubiri wakakuchukia. Kuna mtu kafa, rafiki yako amekufa. Sasa tunaona mstari wa 6 Biblia inasema, ndio tulitoka kusema basi aliposikia kwamba hawezi, alikaa siku mbili pale pale alipokuwepo. Tunaona Kristo hana haraka. Ujumbe tunaopata wa moja kwa moja, Kristo hana haraka. Kwa hiyo hoja ya kwanza tunayoona siku ya leo ambayo ndio hoja ya tatu katika mfululizo wa hoja za mlango wa 11, tunaona kwamba Yesu anaweza kukawia kukuokoa na matatizo yako, lakini atakuja. Hoja tunayopata ni kwamba Kristo anaweza akakawia. Hawa watu walikuwa rafiki zake. Hawa watu walikuwa wameokoka. Hawa watu walikuwa wanatembea na Mungu. Hawa leo ni Wakristo wenye kichwa cha Mungu, wenye ukaribu na Mungu. Lakini yamkini wanapeleka maombi yao, wanafanya sala, wanafanya maombi, lakini hawajibiwi wakati huo huo. Kwa nini Kristo kama hawa watu walikuwa ni rafiki zake hakuwahi kwenda kuwasaidia? Leo hii unaweza ukaomba. Unaweza kuwa na tatizo na msiba na shida. Msiba sina maana ya kufiwa tu muda wote, lakini ni tatizo kubwa ambalo kimsingi unaweza ukalita kama ni msiba. Lakini unaweza ukaomba ukapita mwaka hujajibiwa. Kristo ndio ujumbe anataka kutufikishia. Leo hii wa Kristo anataka akiomba asubuhi jioni apate. Na wakati mwingine hana haki ya kupata, hana haki kwanza maisha anayoishi hayafanani na ya Lazaro, hayafanani na ya Mariamu. Tunaona Mariamu sehemu nyingine tujifunza pia kwamba alikuwa sio Mariamu, tuna Martha. Alikuwa anakuja kwao, tuliona kwenye mlango wa 10 Luka. Luka mlango wa 10 mstari wa 38. Alikuja kwao wakamwandalia sherehe, wakawa wanampikia, Mariamu alienda kwenye nyumba ya Simoni Mkoma, akakuta Kristo hajafanywa chochote kizuri, alikuwa ana miguu ina vumbi na nini, akamfuta kwa machozi yake na nywele zake na akampaka mafuta. Hawa walikuwa ni watu wanaofanya kazi wa Kristo. Ndio tukasema kwa kweli, kwa nini tuwe wa Kristo wa hasara? Alafu tukitoka pale tunataka kuomba. Na tukitaka kuomba tunataka tujibiwe hapo hapo. Yaani akina Martha na Mariamu na Lazaro ni marafiki wa Kristo, wanamtumikia Kristo mchana na usiku. Lakini bado wanaomba, Kristo anaendelea kukaa kule kule. Tena inaonekana alikuwa hana shughuli ya maana, aliendelea kukaa tu. Ungesema aliendelea na kazi alikuwa anazifanya, ungesema alikuwa busy. Kristo aliendelea tu kukaa kule. Yamkini Kristo alikuwa hana tabia kukaa kaa. Lakini hatuoni kama alikuwa na kitu kizito sana anakifanya. Lakini anaendelea siku mbili kule kule alikokuwa Jordan, haendi Bethania kutoa msaada mpaka anakufa. Kwa sababu alimpelekea taarifa akiwa bado hai. Alikuwa wanampelekea msaada akiwa bado hai. Ujumbe tunaopata ni huu kwamba tunaweza tukawa na matatizo, tunaweza tukaomba. Kwanza tuhakikishe kwamba tuko katika nafasi aliyokuwepo Martha na Mariam na Lazaro wenyewe. Walikuwa ni watu ambao wana haki ya kumwomba Kristo kitu. Na Kristo anasema, tuliona pia kwamba Kristo haombei watu wote. Yaani hawapi watu wote. Anasema siwaombei wote, naombea hawa tu walioniamini na siombei ulimwengu. Kwa hiyo unaona Kristo ana watu wake. Hatoi vitu vyake kwa kila mtu. Lakini hawa walikuwa ni rafiki zake. Inawezekana leo wewe ni rafiki wa Kristo. Inawezekana kuna kitu umemfanyia Kristo. Leo inawezekana umesoma neno la Kristo, unatembea katika njia zake, unatafakari njia zake, lakini bado ukamwambia, ukapita mwaka hajakujibu. Ikapita miaka miwili hajakujibu. Tunaona hata enda huko, lakini katika kitabu cha tutafika huko wiki zijazo, kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 kulikuwa kuna Isaka. Isaka alipomwoa mke wake akijulikana kama Rebeka, walikaa hawakupata watoto kwa muda wa miaka 20. Walikuwa wanaelekea kwenye njia za baba zao kina Ibrahim. Miaka 20, Biblia inasema miaka yote 20 Isaka alikuwa anamuomba Mungu. Lakini hakuna mtu ambaye Mungu alikuwa pamoja naye, alikuwa rafiki wa Mungu kwa wakati wake zaidi ya Isaka. Leo hii tunataka, anakuambia sasa hivi unaenda wote mnaotaka magari chukueni magari mwanze kuendesha. Ni yale mahubiri ya uongo. Ni uongo.
Mtu huyo anayewaambia kanisa zima chukueni usukani, inapita miaka 5 hakuna hata aliyepata hata boda boda. Waongo tu wanaenda kuwalisha matumbo yao. Sivyo Kristo anavyofanya kazi. Kristo anafanya kazi kwa utaratibu wa neno lake. Wao anasema wanawapeni tamaa na shauku za mioyo yao, na wanakuwa ni kudanganya watu ili kusudi wao waendelee kupewa. Na tushawahi kusema, anakuambia wewe pesa ulio nayo niletee mimi, halafu wewe nenda kamuombe Mungu. Kama unajua kumomba Mungu, kwa nini usiombe wewe ukazipata? Fungua, kuna mmoja alikufa, alikuwa anaitwa Shiri, anaitwa nani? Shiri wa Katari. Lilikufa hilo. Ngoja life. Likachome moto. Yule anasema katika Zaburi ya 130 anasema Bwana, je, siwachukia wanaokuchukia wewe? Anasema ninawachukia kwa kikomo cha chuki. Manabii wa uongo ni watu wabaya kwa sababu wanapoteza watu, wanawapeleka katika moto wa jehanamu. Anasema ole wenu Mafarisayo katika Mathayo 23, kwa sababu mnatembea nchi kavu na baharini kumtafuta mwongofu mmoja, mkimpata mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili kuliko ninyi. Wanawafundisha watu tamaa, hawafundishi chochote cha uzima wa milele. Lakini tunaona utaratibu wa Kristo uko tofauti. Sehemu kama hii huyo tunayemsema aliyekufa hawezi kuhubiri kwa kutumia maneno kama haya. Kwa sababu atakuwa hawafurahishi watu. Lakini Kristo hayuko hapa kutufurahisha, yuko hapa kutuokoa, yuko hapa kutupa furaha. Anasema furaha ninayo hapa mimi hakuna dunia haiwezi kawapa furaha namna hiyo. Furaha ya Kristo huwezi kulinganisha na mafuraha ya hao waliokusanyia mali alafu wanaviacha vyote katikati, viko vinapigwa na maji huko Mikocheni. Vinaendelea kuoza na mvua za mwaka huu. Majumba aliyoyaacha Rwakatare yako yanaendelea kupigwa na maji ya Mikocheni kule baharini. Ya uongo. Amina. Lazima tuseme ukweli. Je, Mungu hawezi akatupa hizo nyumba? Nyumba atatupa, lakini tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Kristo hajawahi kuficha. Anasema kama mnataka kuja kwangu tafuteni kwanza ufalme wangu. Hubiri, kama mnahubiri mara 10, mara 8 muongelee ufalme wa mbinguni, alafu mara 2 ndio muongelee hayo majumba. Ndicho tunachofanya hata hapa na sisi. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Kwenye ufalme wa mbinguni wekeni kwanza habari zangu. Hebu tuende sehemu nyingine, tusipoteze muda mwingi sana katika hoja hii. Tuende sehemu nyingine. Tunaona kwamba Kristo hajibu wakati ule ambao sisi tunapanga. Na kama hebu ngoja niulize. Mzazi mzuri, kila mtoto akikwambia baba naomba hiki, ukampa. Baba naomba, baba mzuri ni yule ambaye anakupa kulingana na alivyopanga au kulingana na ulivyomwambia wewe. Baba mzuri kwa sababu yuko juu yako kwenye fikra, anatakiwa kupe kulingana na yeye alivyopanga, sivyo ambavyo wewe una nani? Unataka. Baba naomba simu, unampa. Baba naomba nani, naomba hiki na mtoto hata na miaka 10 tu. Baba naomba simu, unampa. Baba naomba naomba niende kwenye sherehe, si niende kwenye nani ya Diamond nikaangalie nini, nenda. Huyo sio baba huyo. Muongo. Lakini Kristo ambaye ni baba yetu anatupa kwa wakati wake na kwa makusudi yake ambayo ni bora zaidi kuliko ambavyo sisi tutakuwa tumemwomba. Huo ndio ukweli. Tuangalie sehemu nyingine, hem tuende katika kwa hoja tunayoona ni kwamba Kristo, je, Kristo walipompelekea taarifa alichelewa au aliwahi kuja? Alichelewa, lakini aliacha kuja? Ya, alipokuja alitenda matendo makuu kwa wakati wake. Kwa hiyo hoja tunayoona kwamba Kristo anaweza akachelewa lakini atakuja. Sisi tutimize wajibu wetu. Atakuja. Atakuja kwa wakati wake na kwa majira yake yaliyo bora kuliko ambayo sisi tunataka. Tusome sehemu nyingine, sehemu nyingi tu. Tuende katika kitabu cha Marko mlango ule wa 6. Twende Marko 6 tuone kwamba ni na ndivyo tunavyosoma Biblia. Ukisoma hoja ile unaitafuta na sehemu nyingine ambayo Biblia inaifafanua kama hivyo, Mlango wa 6 wa Marko tusome mstari ule wa 48. 6:48 Biblia inasema hivi. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho, hata ilipopata zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita.
Hiki kisa tuliwahi kuona wakati tunasoma mlango wa 6. Tuliona kisa kama hiki hiki, lakini tukarejelea hii sehemu. Lakini tuione tena. Hawa ni wanafunzi wa Kristo. Wako baharini wanakoswa na dhoruba, wanaelekea kuzama. Dhoruba inataka kuwapiga na kuwaangusha na kuwazamisha. Kristo akawaona wanahangaika. Biblia inasema hata zamu ya 4. Ukiona hilo neno maana yake kuna muda umepotea pale. Kuna muda umepita. Sio kusema kwamba mara moja akaenda akawaokoa, hapana. Akawaangalia akasema subiri mpaka akasubiri imefika zamu ya 4. Ni nyakati za usiku. Kimsingi inaonekana ni nyakati za ulinzi wa usiku. Zamu ya 4 maana yake ni usiku umeendelea. Labda kwenye saa 6, labda kwenye sijui, lakini ukisikia kitu cha 4 maana yake cha kwanza kimepita, cha pili kimepita, cha tatu kimepita. Hata kama ingekuwa saa ni ndio zamu. Alisubiri masaa 4. Wako wanaendelea wanahangaika. Je, wangezama akiwa anaona? Hapana, lakini alisema kwanza ngoja tusubiri kidogo. Na alipofika pale hakukimbia sana jamani, pole pole akakimbia akawaponya, hapana. Alijifanya kama anawapita. Kristo wakati mwingine anataka kutupita ili kusudi tumuite. Kristo anasema anawaambia kina Petro, anasema hata sasa hamjaniomba kitu chochote. Yaani nipo mna shida afu hamjaniomba. Manake niko naondoka, hebu semeni kama kuna kitu mnataka. Kristo anatutaka tumuombe. Kwa nini alitaka kuwapita? Ni kwa sababu alikuwa hajali. Anasema alitaka kuwapita. Kristo manake kuna wajibu anatutaka. Anatutaka tufungue vinywa vyetu tumwambie shida zetu. Anataka tumuite Kristo na ndiyo maana ya wokovu. Kristo anasema wokovu wangu nimeumwaga kwa watu wote. Anasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini. Lakini tunasema ni mpaka, anasema yeyote atakayelitia jina la Yesu Kristo ataokoka. Ni yeyote atakayeomba wokovu, anasema Kristo naomba uniokoe. Ndiye anayepata kuokoka, sio yeyote ambaye yupo tu duniani. Hapana. Kwa hiyo tunaona kwamba Kristo ana twende hata turudi nyuma kidogo, tuko kwenye Marko 6, twende Marko 4. Marko 4 tusome mstari ule wa 37. Hiyo ndio utaratibu wa Kristo. Usipojua sauti ya Kristo, usipojua utaratibu wa Kristo, tutapishana naye barabarani. Tutapishana naye mlangoni mwa kanisa, tutapishana naye katika vinywa vyetu na maombi yetu. Tutaomba isivyo sawa sawa. Atataka atatupita hivi hivi. Hakikisha Kristo hakupiti. Tuende kwenye Marko mlango wa 4 mstari ule wa 37 tumesema 37, yes. Anasema hivi. Anasema ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji, mstari wa 38. Naye mwenyewe alikuwepo katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia." Hapa sasa alikuwa hata ndani ya Kristo anaweza kawa yuko ndani ya nyumba yako, anaweza kawa yuko ndani ya wokovu wako moyoni mwako, lakini unaangamia mpaka umwamshe. Amina. Alikuwa ndani ya nani ya shetri. Shetri ni inaonekana ni kama cabin, sehemu ya kulala. Kama kuna mtu alishawahi kusafiri na train, sisi tulikuwa tusafiri na train. Na tukuweza kwenda kwenye sehemu za kulala, lakini kwa unaona kuna sehemu za watu wanalala, first class, second class. Kwa hiyo alikuwa mle amelala, chombo kinaendelea kupigwa na Kristo sio kusema kwamba alikuwa hanani. Alikuwa hajui. Ndio wanamwamsha na kimsingi wanamwamsha kama kwa kejeli kejeli. Leo hii Kristo tunamkejeli jamani. Naomba tusimkejeli Kristo. Na sio kusema kwamba wewe unamkejeli, hata mimi mwenyewe, yani kama hatujasikia hicho kitu na kujifunza. Hawa watu wanamwambia, hem sikiliza wanavyomwamsha wakisema. Huyu mtu mimi yamkini unaweza usitoe msaada hapa. Anasema, "Mwalimu." Sikiliza walivyosema. Maneno yale hayakuwa mazuri sana. Yaani huwa natafakari ile eneo. Wanasema hivi. Wakamwambia, naye mwenyewe alikuwa katika shetri amelala juu ya mto, wakamwamsha wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia." Hiyo ni kauli nzuri nzuri sana hiyo. Ni kauli wangeweza kumwambia mheshimiwa rais wa nchi. Hawa watu kidogo walikuwa na taswira ya Mkristo wa leo kama mimi na wewe. Walikuwa hawana hekima, hawana hofu, hawana kicho. Si kitu. Yaani mtu Ndiye ambaye anaweza kukuokoa, lakini wokovu wake unataka kuufanya automatic. Muombe. Na alikuwa katikati yao. Leo hii Wakristo wanazama wakiwa na Kristo mioyoni mwao. Wanazama wakiwa na Kristo wakiwa na Biblia. Unazama na Biblia. Mtu mwingine anaacha Biblia yake anaenda kwa Kalimanzira. Anaiacha nyumbani. Umeacha msaada nyumbani. Kwa hiyo tusikubali kupoteza lulu hizi. Tusikubali kumpoteza Kristo akiwa amelala ndani, akiwa ndani ya kanisa, akiwa ndani ya nyumba yako. Lakini sehemu nyingine Kristo anakuwa hayupo. Kristo hayupo kabisa, anaondoka. Kwa hiyo tusikubali tuweze kupata msaada wa Kristo. Mtu angalie hiki kisa tukifate, unaweza kusema sasa mbona kama tunafuata hivi visa? Hivi visa vinatupa taswira ya namna ya kumuita Kristo. Tumeona hawa akina maumbo waliokuwa wamefiwa na actually walikuwa anauma bado, walikuwa hajafa. Wanamuita Kristo. Tuangalie sehemu ya watu wanavyomuita Kristo na namna anavyoitika. Lakini hata hapa aliitika. Tumalize tuone alivyoitika. Mstari wa 39 na aliitika akasema hivi, akaamka akaukemea upepo. Ukimuita Kristo anakuja. Lakini kama wasingemuita wangeacha ange nani? Yamkini wao wangeangamia, maka asingeangamia yeye. Akaukemea upepo, akaiambia bahari nyamaza utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Kristo anataka tuwe na imani. Kristo anataka tuwe na imani. Yaani wameshamuita, wana Kristo ndani lakini wana hofu na alishatenda vitu vingi sana, hakuna kilichowahi kumshinda. Mimi nasema tujifunze kutokea katika visa hivi ili kusudi tuweze kuyakamilisha maisha yetu. Hatuna haja. Tunaishi katika nyakati ngumu yetu. Tunaishi katika nyakati ngumu. Okay, unasema ni ngumu kiasi gani? Maisha tunayoishi ni ngumu na sio ngumu. Kwa sababu dunia sasa hivi iko katika hali fulani ya neema nyingi. Kuna maendeleo, kuna ufanisi. Ukitaka kutoka hapa kusafiri tu kilomita moja ni mbali, unapanda gari, unapanda pikipiki, unapanda bajaji. Kuna neema nyingi sana. Upande huo dunia inaishi vizuri. Kuna vyakula, kuna vyakunywa vya aina nyingi. Siku moja nilikuwa namwambia na mtumishi pale. Nilikuwa jana. Mfalme Daudi alipokuwa anamkimbia mwanae. Tuwe makini tunavyolea watoto wetu. Anamkimbia mwanae aliyejulikana kama Absalom. Alifika sehemu fulani akaletewa msaada wa yani ameshatoka katika ufalme amekimbilia katika sehemu inaitwa Mahanaimu. Mbali kabisa. Akaletewa na mzee mmoja, akaletewa maji na mkate. Yaani mfalme unaletewa maji na mkate alafu unamkumbuka yule mtu unasema nataka nikupeleke kwenye ufalme uwe mtu mkubwa kwa sababu amekuletea maji na mkate. Leo hii mtu akupa maji na mkate utasema amenidharau, hutakula. Angalau kwa mbali ni mkate na chai kwa mbali. Lakini maji ule na mkate. Lakini hiyo ni mfalme. Tunaishi katika ulimwengu ambao umejaa neema za mwilini lakini kiroho tuko katika hatari kubwa sana kiroho. Tuko katika hatari kubwa sana. Shetani ametawala na kutamalaki na baadhi ya mafanikio mengi tunayoona sio ya kimungu. Je, Mungu hajaruhusu? Ameruhusu, lakini hayatendi haki ya Mungu, hayamtukuzi Mungu, badala yake watu wanavyoendelea kufanikiwa ndivyo wanavyomsahau Mungu. Kwa hiyo tunamhitaji Kristo sana katika nyakati hizi. Hebu tufuate hiki kisa sehemu nyingine ndio unaenda. Tukifuate sehemu nyingine tukione Luka mlango wa 8 mstari wa 22. Luka 8:22 tutaendelea kutafuta hivi visa sehemu inapopatikana. Luka 8:22 Biblia inasema ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda alilala usingizi, ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Hii ndio kisa tulichokiona katika Marko mlango wa 4 pale. Wakamwendea wakamwamsha wakisema Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea ule upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia imani yenu iko wapi?
Sio kwamba alikuwa anawaacha hivi hivi, poleni jamani, pole, hapana. Mungu wakati mwingine anatuponya lakini anasema imani yenu iko wapi? Nimewaponya, nimewasaidia, nimewapa chakula, nimewapa afya leo. Leo tunapumua hii hewa nzuri. Kuna watu wengine wamefungwa na tena kipindi hiki cha baridi baridi utakuta wengine labda inawezekana mmoja wapo yuko hapa lakini ana uhai, ana uzima yuko hapa, lakini kuna watu wengine kipindi kama hiki anabanwa sana na pumu. Mwingine anasema amekamatwa na ngiri. Na nini, lakini imani zetu zinakuwa wapi? Imani yetu iko wapi? Imani yetu ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu nimeamka na uhai na uzima na kushukuru kwa leo. Imani yetu iko wapi? Sasa imani ni kwamba Mungu ndiye amekutendea. Kumwamini Mungu. Basi tukue katika hilo eneo. Hem, tuende sehemu nyingine. Tutamalizia na Mathayo sehemu kadhaa kadhaa alafu tutamaliza hii hoja. Mathayo mlango wa 15 mstari wa 22 anasema tuende Mathayo 15 22 mpaka 23. Mathayo 15 tukitafute visa kama hivi na tujifunze. Mathayo 15 22 anasema hivi: Na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Huyu ni mwanamke, hiki ni kisa maarufu sana ya mwanamke Mkananayo. Mkananayo alikuwa ni mtu sio wa taifa Mkanani kwa lugha nyingine, ambaye hakuwa wa taifa la Israeli. Lakini Kristo alikuwa watu wote wenye imani alikuwa anawatibu anawaponya. Lakini mwanamke anamwendea kwanza anampa cheo, anampa vyeo vyake vyote. Leo Yesu anaitwa Yesu tu kirahisi rahisi hakuna. Yeye anasema Bwana mkubwa, Bwana mwana wa Daudi. Anampa jina lake. Anasema unirehemu mwanangu ana matatizo na ni binti yake wa pekee. Anapagawa na mapepo, anaanguka, anampiga, anataka kumuua. Yesu hatua ya kwanza kabisa alimsikiliza, baadaye hakumjibu. Amina. Yesu ni katili? Kwani alimjibu? Hapana, Biblia inasema wala yeye hakumjibu neno. Huyu haina tofauti na akina Lazaro walioamini, akina Martha na Mariamu waliopeleka taarifa za kugua kwa Lazaro. Hakutuma ujumbe, aliendelea kukaa tu na shughuli zake. Aliendelea kukaa kule siku nyingine mbili za ziada. Hakuna majibu. Leo hii ninakuomba, sio kwamba nakufundisha kwamba Kristo ajibu. Kristo anajibu, anajibu bora kuliko tunavyotamani. Na kuashia vitu unavyotamani ungevipata. Kama Mungu angekupa ni vibaya kuliko ambavyo yeye atakupa ukimuomba kwa imani. Sasa huyu mtu hakujibiwa. Leo hii Mkristo asipojibiwa anatafuta majibu yake mwenyewe. Yamkini anaweza kuwa ni kijana anatafuta mke mwema, anatafuta mume mwema. Asipo anaingia kanisani miezi mitatu minne anasema ngoja nikatafute tafute, akikosa anaenda kujitafutia wa kwake. Ngoja uje uone cha moto kinachotokea baada ya pale. Amina. Huyu hakujibiwa huyu. Hakujibiwa. Hem, tuendelee pale. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, wakamwomba wakisema mwache aende zake kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Walikuwa wanataka kabisa wamfukuze. Leo hii ndivyo viongozi wa makanisa wanachofanya. Ukingangana na Yesu anataka kukutoa kwa Yesu, wewe njoo kwetu, tushughulike, ushughulike na sisi, tupe sadaka na nini. Wewe hataki umpate Yesu. Sehemu nyingine anakuambia huwezi kumuomba Yesu moja kwa moja mpaka upitie kwa nabii. Mpaka upitie si kwa kuhani. Siku hizi wana vyeo vyote sijui kuhani, mitume na wanabii. Ni uongo. Wanamwambia mwache aende zake, achana naye. Naye akaja akajibu akasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Mungu alikuwa anatoa ujumbe kwamba yeye hashughuliki na watu wasiohusika. Lakini je, wanaohusika, wasiohusika wakiwa na imani watakataa? Kwa mfano akitokea mtu hajawahi kumwamini Yesu Kristo. Akaja akamwamini akasema ninakuamini wewe, hata kama alikuwa ni mtu wa imani yoyote ile nyingine, anaingia moja kwa moja. Anaingia moja kwa moja.
Mungu sio wa Kristo, ni Mungu, anasema mimi tazama ni Mungu wa watu wote wenye uhai, wote ni mali yangu isipokuwa wale ambao sio hawakumchagua. Hawataki kusikia neno lake. Lakini akitokea mmoja wao kama huyu mwanamke Mkananayo akawa na imani katika Kristo anapata msaada. Kwa hiyo kile kisa hiki kisa naomba nisiende nacho, ni kirefu tutaka kusoma. Lakini baadaye okay, mbele kidogo akamwambia yule mwanamke akasema, Yesu akasema alipoona anasema kwanza sikutuma kwa ajili yako. Yaani si wewe uhusiki na mimi. Mwanamke akasema anasema siwezi nikachukua chakula cha watoto nikawapa mbwa. Huyo ni Yesu. Siwezi nikachukua chakula cha watoto wangu nikawapa mbwa. Wenyewe ni mbwa nyewe, hamna mtu wasio na Kristo ni mambwa. Ndio kulingana. Ndio neno la Kristo linavyosema, ndio sio? Siwezi nikawapa mbwa chakula cha watoto. Nimetumwa kwa ajili ya watoto, taifa lililokuwa limechaguliwa na Mungu ili kusudi liwe nuru kwa mataifa. Sasa ninyi mnaingia hamuhusiki, sitawapa chakula changu cha watoto wangu, ninyi ni mbwa. Mwanamke akasema kwa imani. Mungu alikuwa anapima imani yake. Akasema basi najua mimi ni mbwa, lakini naomba basi kama kuna makombo yameanguka kwenye miguu ya bwana zangu hawa ambao ni wanakaa mezani, basi mimi mbwa nipe hayo makombo ni yale nitashiba. Yesu akasema sasa nilikuwa nataka tufike hapo. Nilitaka imani yako ifikie kima. Akasema sijawahi kuona imani kuu kuliko hata katika Israeli nzima kufikia hii. Yule mama mambo yake yakaenda vizuri. Wakati mwingine Kristo anatafuta tukue katika imani. Wewe unadhani imani ya hawa maumbo wawili ilikuwa kabla kakao hajafufuliwa na baada ya kufufuliwa imani yao iliendelea kulingana vile vile? Iliongezeka imani katika Kristo. Iliongezeka. Na yamkini waliendelea wakawahubiri na watu wengine wakapona. Kwa sababu walikuwa wanawaambia kwamba tumemuona Kristo wa kweli akitenda. Tutaendelea na hoja. Hem, tuende katika turudi kushoto kidogo, Mathayo 9:5 mpaka 6. Mathayo 9:5 mpaka 6. Mathayo 9:5 mpaka 6. Anasema hivi. Anasema kwa maana rahisi ni lipi? Ni kusema umesamehewa dhambi zako au kusema ondoka uende? Hiki kisa kilikuwa ni cha mtu mwingine aliyekuwa kiwete. Okay, si labda sikutakiwa kuleta hapa kwa sababu lakini wakamletea kiwete, wakakuta kuna watu wamejaa wakashindwa pa kupita kumuona Kristo. Sasa katika hali ya kawaida wangeanza kuondoka, wakasema basi bwana, hakuna nafasi, kuna foleni kubwa. Wale watu walioona hali sio ya kawaida na imani yao ni kubwa kabisa sio ya kawaida, wakapanda juu ya dari, wakakata vigae kule kama ni vigae au mabati, wakamshusha yule aliyekuwa kiwete kwenye godoro lake na kamba mpaka wakatokeza kwa Kristo alipokuwa anahubiria ndani. Huku nyuma mlangoni watu wamejaa, hana pa kupita. Imani za namna hiyo ndizo Kristo anazozitaka. Imani za namna hiyo, wewe niwaambie Ukristo wako na wa kwangu ninaomba usipimwe kwa miezi kwamba mwezi huu nilikuwa natumika kwa Kristo, mwezi umefika mwezi wa 10 siyaona maendeleo na hama. Na achana na hama na mambo ya Biblia inawezekana pale hakuna neno, hakuna kweli, ninaenda kwa nabii. Hapana. Ukristo wetu unatakiwa upimwe katika miongo. Nilikuwa na Kristo kuanzia 2010, 2020 nafunga miaka 10 niko na Kristo. Bado niko pamoja na Kristo. Namsubiria Kristo katika zamu ya kwanza, hajafika, namsubiria Kristo katika zamu ya pili, hajafika, mpaka zamu ya tatu, zamu ya nne anakuja. Namsubiria Kristo siku ya kwanza ya kuugua kwa Lazaro mpaka Kristo mpaka anakufa, zinapita siku 4 bado Kristo atakuja.
Ndio utendaji wake. Mimi kama ningekuwa ndiye ninamuongoza Kristo afanye, ningemwambia ukiitwa tu wewe tokeza hapo hapo. Lakini sasa sivyo anavyofanya. Sasa mimi siwezi nikasema kitu, yeye ndio mwenye mamlaka yake. Ndio na neno lake ndivyo linavyosema. Siwezi nikasema kinyume. Leo hii watu wanakwenda wanakuhubiria uongo ili kusudi tu kile unachotaka ndivyo ukipate. Lakini mwenye kukitoa yeye sivyo anavyofanya kazi. Anataka subira. Na naomba hata katika maisha ya kila siku, maisha yetu ya kila siku, tuwe na subira. Leo hii unakuta nyumba zinaparanganyika kwa sababu unakuta labda mtoto au mke anatafuta anasubiri kitu, mume wake anamwambia subiri kidogo sijapata hela nitakupatia. Inawezekana kweli hajapata, lakini Mungu anataka subira. Kuwa na subira. Inawezekana kuna vipaumbele ameweka kabla, lakini ikishindikana anasema naenda kutafuta kwa mtu mwingine. Mungu anatafuta subira. Hapa miongoni mwa vitu tunavyoviona katika Kristo huduma hii ni subira. Leo hii Wakristo hawana subira. Wanataka papo kwa papo. Wanataka kiomba yamkini apewe bila hata kuomba. Leo Mkristo anataka neema zimwangukie tu bila hata kuomba. Sana sana unaweza anakuambia okay naenda kutoa sadaka. Sadaka sio maombi. Sadaka sio maombi. Hata siku moja. Anataka tu kwenda tu kanisani akakaa hajasema chochote. Yesu anasema mpaka sasa hamjaniomba, sasa nitawapa nini wakati hamjaomba? Jamani tujifunze pia kuomba omba, kuomba ni kitu kizuri. Kuomba ni kipimo pia cha kushuka. Wakati mwingine kuna watu wengine wanakaa labda anasafiri anaenda sehemu fulani. Ikapita gari angeweza kupiga mkono hata daradara, kwani daradara sinatagua nayo uiombe. Unaenda kuilipa hela, si ndio? Unafanya hivi, ninaenda. Sasa kuna watu wengine hata kama labda ni gari tu ya mtu binafsi hawezi kaomba kwa sababu anaona ni aibu, sawa. Kwa hiyo wakati mwingine kuomba ni aibu. Lakini kama una shida omba. Kama tuna shida tuombe. Na yule anayeomba atoe. Anayeomba atoe. Kwa hiyo tunasema hoja tuliona ni kwamba tunatakiwa subira, kwa sababu Kristo anatufundisha subira, aliwafundisha akina Martha subira. Japo walikasirika kasirika hata huku baadaye walikuja kumsemea semea maneno hayakuwa mazuri na mimi nawaelewa kwa kweli. Yamkini na mimi wewe unafiwa siku nne rafiki yenu, wewe una rafiki yako anakuja anakuta msiba tayari umeshaondoa. Huyo ni rafiki wa namna gani? Lakini alikuwa anajua anachokileta. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaona kwamba Mungu anataka subira na imani. Ndani ya subira kuwepo na imani. Subira sio na imani ndani yake haina, ni kupoteza muda. Lazima subira iendane na niamini kwamba utatendewa. Mwingine anakuambia miaka inayoyoma, nimemaliza shule sina kazi. Nina mwaka wa 5 ninaomba Mungu anipe mke mwema, anipe mume mwema. Hana subira. Kristo anasema ninasubiri miaka 4 kama siku 4 nilizosubiri kufika kwa Lazaro na maumbu zake. Siku 4 amini miaka 4 mtu anasema imeshapita na wengine anakuambia hapana basi nitatafuta mtoto mwenyewe. Anaanza kutafuta mtoto mwenyewe, anaachana na mambo ya familia. Au watu wapo hawapo? Wapo. Subiri. Na wakati mwingine nikiri kwamba haya mambo ni sio mambo marahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Wakristo kwanza hatujafundishwa neno la Mungu. Kuna makosa mengine tumeyafanya nyuma hatukujua kwa sababu okay, wakati mwingine ilitakiwa tuyajue kwa kujisomea, lakini tumekaa katika makanisa yasiyofundisha kweli. Inawezekana tumeshapitia katika njia hii ya kushindwa kumsubiri Mungu. Lakini Mungu anasema pale pale utakapojulia kweli ndipo anza kuishi kweli ile. Amina. Kama kuna kitu ulikikosea, nilikikosea nyuma, Mungu anasema hivyo nakusamehe. Lakini pale utakapoijua kweli basi ishi. Mfundishe mwanao, mfundishe mtoto wako, mfundishe ndugu yako wa karibu, mfundishe mjukuu wako, mfundishe yote yule.
Inawezekana tulishakosea. Inawezekana tulishakosea lakini kwa sababu hatukuwa tumejua, anasema asiyefahamu, asiyejua atapata mapigo kidogo. Lakini anayejua anapata mapigo mengi. Tunakosea kwa kutokujua, tunatenda ile dhambi. Mtu mwingine anasema okay, nimemsubiri Mungu, ninatafuta neno, natafuta mume mke mwema, nafanya nimekosa, najitafutia mtoto wangu, najitafutia hawara waku. Mwingine anakuambia natafuta tu wa kunipa mtoto tu peke yake. Kama tulikosea hivyo, tuseme Mungu tusamehe, lakini mbele tunaenda vizuri, hatarudia. Amina. Ndicho Mungu anachotaka. Na mtu mwema yeyote yule, wewe niwaambie, mtu mwema sio yule asiyefanya makosa. Mtu mwema ni yule ambaye anakwambia nimeelewa, nilikosea, sitarudia, nimejua sasa. Huyo ni mzuri kuliko ambaye hafanyi. Asiyefanya atajihesabia haki. Asiyefanya makosa atajihesabia haki. Hoja hiyo imekuwa ndefu lakini imebidi tu kwa sababu inatufundisha vitu vya muhimu sana katika maisha yetu ya kiimani. Hoja inayofuata ni hoja ya inapatikana katika mlango wa 11 huo huo mstari. Turudi katika Yohana mlango ule wa 11 ambao ndio somo letu. Yohana 11 tusome mstari ule wa 8 mpaka 10. Nitasoma na iliyotangulia kusudi niunganishe na hiyo hoja. Mstari wa 7 anasema kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Mstari wa 9. Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Mstari wa 10, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Hii mistari tuliwahi kusoma. Hii ilikuwa ni somo la Jumapili fulani kama wiki tatu zilizopita. Masaa ya kutembea na kufanya kazi kulingana na Kristo ni masaa ya mchana. Ndipo unakuwa na uhakika kwamba hutajikwaa. Okay, tuliona hili somo lina maana ya kimwili na ya kiroho. Maana ya kimwili ni saa ambapo macho yetu haya mwilini yanaona nuru ya jua na wakati hayaoni nuru ya jua wakati wa usiku. Anasema je, kwa hiyo hoja ya pili ni kwamba na nadhani okay, hoja ya pili tunayoona ni kwamba muda saa za kutembea na kufanya kazi ni wakati ambao unafaa, kuna wakati wa kufaa. Maana ya kimwili na kiroho. Kimwili ni wakati ambapo ni saa za nuru. Kulingana na Yesu ndio alichosema, aliyeumba hizo nuru. Akasema, je, saa za kutembea, za kufanya kazi si mchana? Si ziko 12? Basi ukiwa unatembea mchana, una uhakika hutakutana na walevi, hutakutana na okay, watakuwepo anyway, lakini sio wengi. Hutakutana na majambazi, hutakutana na vitu vibaya kwa sababu bado kuna nuru. Watu watakuona, watakuja kukusaidie. Leo hii watu wanapata matatizo usiku, wanaotembea usiku. Anakuambia ameenda labda namjua kuna rafiki yangu mmoja. Alikuwa na mtoto wake. Aligongwa, of course unaweza kugongwa hata mchana, lakini usiku ni zaidi. Aligongwa na gari saa 8 usiku akiwa anatoka kunywa pombe, kijana wake wa kwanza. Saa 8 usiku. Ule msiba haujui kutoka ndani ya yule mama ya moyo wake. Sawa na mchana inatokea. Lakini Biblia ikisema kitu, hata kama tulishawahi kuona kitu kinatofautiana nacho, tujue kwamba hicho cha Biblia ndio cha kweli. Anasema saa za uhakika ni saa za mchana. Sasa hiyo ni maana ya kimwili. Maana ya kiroho ni kwamba kuna saa za kufanya kazi ya Mungu, kuna saa ambazo hutafanya. Twende katika sehemu nyingine, hii hoja tutaendelea kuiona. Mlango wa 10, twende katika Luka 17. Luka 17 tusome mstari wa 22. Anasema hivi.
Akawaambia wanafunzi, siku zinakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu msiione. Siku za mwana wa Adamu, siku za huduma ya Kristo, siku za wokovu wa Kristo zipo muda wote. Anasema hapana, kuna wakati hazipo. Bwana anasema wakati ni twende sehemu nyingine, twende katika kitabu cha Wakorinto, tuliunganisha na wokovu. Wakorinto wa pili mstari wa mlango wa 6, Wakorinto wa pili 6 anasema hivi. Wakorinto wa pili 6, Wakorinto wa pili 6, tusome mstari wa pili. Anasema hivi. Wakorinto wa pili 6 anasema hivi. Kwa maana asema wakati uliokubalika na alikusikia, siku ya wokovu na alikusaidia, tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama saa ya wokovu ndiyo sasa. Maana ya maneno haya ni kwamba saa ya wokovu sio kesho, sio siku nyingine leo hii, na ni mara nyingi sana. Unaweza tunapelekaga injili kwa watu. Wasomea neno la Mungu na tulikiri jina la Kristo. Anakuambia ngoja kidogo nitafikiria kwanza. Ngoja kwanza nikatafakari nipime kama haya mambo ya Kristo ni ya kweli au sio kweli. Unaambia lakini Biblia inasema sio kesho sio kwako. Saa ni kesho, sio leo. Amini sio kesho, ni leo, ni tena ni sasa, sio baadaye. Kulingana na neno la Mungu, saa yetu ni ile ambayo umepewa. Anasema saa ya wokovu, mtu anaweza akasema kwamba nitaokoka kesho kulingana na neno la Mungu. Anaweza akasema nitaokoka kesho. Saa yake ya wokovu ni nini? Ni sasa. Kwa sababu kesho sio ya kwake. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Waibrania anasema ingekuwa heri leo msikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenu. Kwamba kwa maana saa ya wokovu sio ni sasa. Kwa hiyo tunaona kulingana na hii hoja inaingiaje? Inaingia kutokea kwenye mlango wa 11 kwamba Yesu anakuambia kuna wakati maalum wa kufanya jambo maalum, sio wakati wowote ule. Ndio tusome mstari ule wa 10 anasema, mstari wa 9 anasema Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akitembea mchana hajikwai kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu, bali akienda usiku hujikwaa kwa sababu nuru haimo ndani yake. Maana yake ni kwamba kuna saa ambazo zinafaa, kuna saa ambazo hazifai. Na tunaiona ina maana pia ya kimwili na maana ya kiroho. Twende katika Agano la Kale sehemu mbili kama sehemu mbili tofauti, alafu tutafunga. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 na tusome Mhubiri 12. Tuangalie vitu vya kufanya, na hili ni somo kubwa sana, huwezi ukalihubiri lote ndani ya sura kama hii. Sasa ni somo linajitegemea, lakini tumeligusa sio kidogo. Mstari wa 12 Biblia inasema hivi. Mlango wa 12 Mhubiri anasema hivi. Anasema mkumbuke muumba wako, mstari wa kwanza. Anasema hivi, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hayo. Katika hiyo. Yaani maanake kuna wakati wa kumkumbuka Mungu na ni wakati ukiwa bado una nguvu. Ni wakati bado ukiwa bado kijana. Sehemu nyingine anatumia neno youth, ukiwa bado kijana mpaka mtoto. Ndio wakati wa kumkumbuka Mungu. Kuna masaa yake, maana yake kuna saa za giza. Anasema wakati ambao mstari wa 10 wa pili anasema kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza. Unaona kwamba ina uhusiano anachokaa anasema Kristo. Kristo anakuambia wakati usisubiri giza. Ufanye wakati bado kuna nuru. Na huyu mhubiri anasema wakati wa kumtumikia Mungu, wakati anasema mkumbuke Mungu wako wakati fulani, wakati wa ujana. Kabla hazijaja siku za giza. Kabla hujaushindwa kufanya hivyo. Na sio nguvu tu, wakati mwingine Sio nguvu. Unaweza ukamjua Mungu hata ukiwa na miaka 90 mpaka 100. Ila muda, Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Yohana sehemu fulani tulisoma huko nyuma, lakini mlango wa 5, anasema nilisema kwamba mtu hawezi kuja kwangu isipokuwa amevutwa na Baba yangu. Mlango wa 5 na mlango wa 6. Mlango wa 6 mstari wa 40. Kuna wakati Mungu anakuambia sasa nenda, wakati umefika zamu yako. Hivi kwa mfano ukiwa kwenye foreni, uko kwenye foreni, kwa sababu tuko kwenye foreni ya kwenda kwa Mungu. Wakwambia okay, zamu yako labda unataka kwenda kwenye dirisha la huduma. Labda unataka kuandikisha kitambulisho cha labda cha taifa. Wakasema fulani njoo. Likaitwa jina lako ndo zamu yako. Ukawa umetoka haupo. Ukaja ukakuta wameshapita wengine watano sita mbele yako. Utakwenda udai nafasi yako. Ishapita hiyo. Zamu yako imepita. Yesu anasema kuna saa za kufanya, mkumbuke Mungu pia wakati fulani kabla wakati wa giza, wakati ambao haumo, hesabu yako imeshafutika. Tumkumbuke Mungu wakati huu. Amina. Ameni. Yes, tumkumbuke Mungu wakati wa ujana wetu, wakati uliopo. Saa ya wokovu ni leo, ni sasa. Hem, tumalizie hoja hii kwa kusoma kitabu cha hiki cha Mhubiri. Mhubiri twende mlango wa pili. Mlango wa pili mstari tusoma wa 17 anasema. Anasema hivi. Anasema basi nikauchukia uhai kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu, yaani mambo yote ni ubatili na kujirisha upepo. Huyu mtu anajuta hajuti? Hii ni statement, ni kauli za kujuta kujuta. Huyu ni mfalme aliyekuwa amefanikiwa kwa kila kitu. Lakini ameshazeeka. Unajua wanakuambia hivi watu wanaofanya kazi kwenye nani nao mawasiliano nao kwa karibu. Wanaofanya kazi kwenye hospitali za kama za kansa zile. Sehemu nyingine zinaitwa hospice. Sehemu za kutunzia marehemu watarajiwa. Yaani unaumwa. Siku hizi mtu akiwa anauma sana kwetu wanamwambia rudi nyumbani, wanakufungia na dawa anasema nenda nyumbani. Ukiona unaumwa sana alafu umefungiwa furushi la dawa, ujue ndo unaambiwa kwamba nenda kwa heri ya kuonana. Lakini kwa wenzetu wana sehemu inaitwa hospice. Wenzetu kwa maana nchi zilizoendelea endelea. Sio kwamba nasifia sana lakini wako hivyo. Na kwani inawazuia kuondoka? Mtu anapokuwa kwenye zile hospitali za kuondokea zile zinaitwa hospice. Ni hospitali vidogo vidogo. Wanakuambia hawezi akasema yuko kwenye kitanda cha kuondoka. Labda na kansa ya maini, ya mapafu, ya moyo, sio nyingi lakini ya ubongo, ya nini anaondoka. Hakumbuki, halalamiki kwamba asina nasikitika sikuenda kujirusha vya kutosha, nilienda kasino hazitoshi. Hawezi akakumbuka kwamba nilikunywa pombe kidogo, hapana. Anasema ninakumbuka, ninajuta, ningemkumbuka Mungu wangu katika nyakati za ujana wangu. Natamani ningekuwa nimemtumikia Mungu miaka mingi. Yaani wakati tunapokuwa tunaondoka kwenye saa za giza, tunatamanigi kama huyu. Hem, tusome huyo mstari tupate hoja ile. Anasema hivi. Anasema mstari wa 17 na basi nikauchukia uhai. Huyu mtu ni kama yuko kwenye hatua za mwisho mwisho za kuondoka duniani. Anauchukia uhai. Kwa nini uchukie uhai? Uhai ni thawabu ya Mungu. Ni karama. Kwa sababu kazi inayotendeka chini ya jua ilikuwa mbaya kwangu. Yaani maana yake muda nilioutumia kufanya vitu vingi, ile kazi yote ninachukia na juta. Kwani unadhani anaweza kajuta kwa sababu alimtumikia Mungu sana? Kwa sababu alisoma neno la Mungu sana? Kwa sababu alijenga makanisa mengi sana? Hapana. Kwa sababu alihubiri sana? Hapana, anatamani angekuwa amehubiri, kama alihubiri mahubiri 1000 anatamani zingekuwa amefika 3000. Basi na je, uwezo kusema kwamba ni mahubiri ya kuchosha au ya kusikitisha? Hapana. Ni ya kututia moyo ili kusudi tunapomtumikia Mungu tujue anasema najua mbele yangu kuna thawabu imewekwa mbele yangu kubwa tu. Anasema najua kwenye ghala la Mungu imewekwa taji la uzima Atatupatia. Tumtumikie Mungu kwa ajili ya mataji. Lakini kwanza tumtumikie Mungu kwa ajili ya wokovu. Plain tu. Mtu anayeokoka ni kama mtu aliyesoma shule. Ngoja nitoe mfano wa watoto wanaosoma mashuleni, hasa wa vyuo vikuu. Kuna mtu ana pass plain, yani hajapata A, hajapata B+, amepata tu pass. Yaani huyo amefaulu tu. Lakini hana zawadi anaweza kupewa kwa sababu tu kafanya kufaulu. Sasa hiyo ndio kuokoka, unaingia katika kundi la waliookoka, waliopona, harudi nyuma, hafukuzwi. Hiyo ndio wokovu, inapatikana kwa jinsi ya imani kwa kulikiri jina la Yesu Kristo. Sasa juu yake sasa tunaweza sasa tukaweka matendo mema ili kusudi tupate hizo B+, tupate A+, tupate distinction, tupate twende juu kabisa tutambulikane na zawadi za juu. Kuna zawadi zinatolewaga kwa wanafunzi waliofaulu bora kitaifa, kivyuo na nini. Sasa hizo zawadi zinawapendeza wanadamu. Je, si zaidi sana zawadi za Kristo? Kwa nini tusipate mataji ya Kristo? Mataji ya duniani ni matamu kweli kweli, lakini mataji ya Kristo ni matamu zaidi. Mtu anapokuwa katika kitanda cha kuondoka cha mauti, hatamani kwamba ningejua ningekuwa nimefanya uasherati wa kutosha, labda nilifanya uasherati mara 10 tu. Hapana, labda ningefikisha mara 100, hapana. Anasema ningekuwa nimesoma neno la Mungu. Ningekuwa nimewafundisha watoto wangu nikawaacha katika hekima ya Mungu. Ningewaacha katika vitu vizuri. Sasa tusifike kwa huyu Selemani anayejuta kwa nini anauchukia na uhai aliopewa. Wakati uhai ni kitu muhimu sana. Maana huyu amejichanganya huyu. Tusijichanganye, amina. Tusijichanganye. Na haituzuii kumtumikia. Haituzuii pia kuenjoy dunia hii. Mungu hajatuumba ili tupate taabu, hapana. Hamna. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mambo mengine yote haya tunayotafuta tuweke nyuma kwenye kiti cha nyuma. Kristo akae mbele zaidi. Tuko katika hoja ya ngoja tumalizie na hoja ndogo. Hoja tumepata mstari wa 11 mpaka wa 14. Twende katika kitabu cha Mathayo, tulikuwa kwenye Yohana pale, turudi kwenye Yohana. Yohana mlango ule wa 11. Tusome mstari wa 11, hoja ya pili, hoja ya tatu kwa leo, ambayo ni hoja ya tano katika mfululizo wa mlango wa 11 wa Yohana. Hoja ya tano, hoja ya tano au ya tatu kwa leo. Inasema mstari, tusome mstari ule wa 11. Anasema hivi mpaka wa 14. Hoja yenyewe inasema mtu akiwa na Kristo analala hafi. Mtu aliye na Kristo. Tuliona kwenye mlango wa 10 kule nyuma, labda naweza karudi nyuma lakini sihitaji. Mstari wa 28 anasema mstari wa 25 mlango wa actually na huku mbele tutaiona mlango wa 10 na mlango wa 11 tutaiona pale. Kwa hiyo hoja tutaiona huko mbele lakini tuitangulie kuigusa kwa sababu inaonekana mara mbili. Kwa hiyo sitaisisitiza tutakapoifikia pale. Mlango tusome mstari wa 20 na 5 anasema hivi. Tuende mbele kidogo. Kwa hiyo huu mstari sijui kama nitausisitiza huko mbele. Anasema mstari wa 25 mlango wa leo. Anasema hivi. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Kulingana na neno la Kristo, mtu aliye na Kristo hafi, anakuwa amelala. Na naomba tutumie dakika kama moja au nusu dakika kutafakari mtu unaposinzia usingizi. Unapoteza kumbukumbu zote. Vinavyobaki ni eneo fulani vya uhai. Zinaitwa critical vital centers za uhai, zinazohusika na mapafu, na moyo, ubongo na sehemu chache kama matumbo. Lakini sehemu nyingine kumbukumbu zote zinakuwa zimefutika. Mtu anaweza kukuteka ukiwa umelala mpaka utakapoamka. Sasa Kristo anakuambia kama niliumba usingizi, mimi mwenyewe nimeumba usingizi, mtu unalala, mtu anaweza kaja hata akachukua hela mfukoni mwako umesinzia, lakini baadaye nitakuwezesha utoke kwenye hali hiyo, usikie tena, uwe hai tena. Mtu asiweze kufanya hivyo. Je, sinaweza nikafanya kwa mtu aliyekufa nikamtoa huko tena? Amina. Hoja yake ni hiyo hiyo. Kama ndio anasema hivi vitu kwangu vyote vinaitwa kulala.
Kama mtu analala anapoteza kumbukumbu, kuna mtu mwingine analala fofofo kweli kweli. Yaani hata ukimgongea ngoma haamki. Wapo wa namna hiyo. Na ukipata usingizi wa namna hiyo ushukuru, ndio usingizi mzuri. Huo kitaalamu unaitwa non-REM sleep. Huu ni mzuri. Maana mwili umepumzika kweli kweli. Fahamu zote, kumbukumbu zote zinakuwa zimeondoka. Kristo anasema huyo amelala. Sasa na yule anayeitwa amekufa na dunia, kwangu vile vile amelala, nitamwamsha tena siku ya mwisho. Ni vitu vile vile. Isipokuwa kimoja kiko mbele ya kingine kidogo. Kuna watu wengine anaenda mocho anakaa hata siku mbili tatu. Baadaye unasikia amezinduka. Unapima mapigo ya moyo hamna kitu. Unaangalia nani huku macho yameshazunguka juu. Kila kitu hakuna, lakini bado Mungu anasema hapana, huyu namrudisha. Mungu anasema hivyo vitu vyote vya kulala usingizi, vya kufa na nini, kulingana na mimi vyote ni grupu moja, ni kulala. Mtu akiwa na Kristo hafi, analala usingizi. Usingizi mwingine ni ule wa usiku wa kawaida, mwingine ni huu unaoitwa wa kufa kwa mwili, lakini kwa dunia anakuwa ndo ameondoka hivyo. Hem tusome. Kwa hiyo mtu anapokuwa na Kristo hafi. Hem tusome kuanzia mstari ule wa 11 anasema aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia rafiki yetu Lazaro amelala. Yesu anatumia neno la kulala, lakini kwa dunia Wayahudi walikuwa tayari washafanya na michango, tayari washaanza kulala na ubaba wa mwenzao ameshakufa. Wako wanaomboleza. Kristo anasema huyu mtu kalala usingizi tu. Mstari wa 11 unaendelea anasema lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Mtu, ile ilikuwa ni taswira. Kristo atatuamsha katika usingizi wa milele, ambao ni mauti ya wanadamu wengine. Unasema nitafanya fanyaje? Ni kitu rahisi sana. Unahitaji kumlipa sadaka. Kama una sadaka mpe Kristo, sio mbaya. Mpe tu. Kazi ya Mungu itendeke. Lakini anataka mpe moyo wako. Anamwambia yeyote atakayelisikia neno langu akakiri kwa kinywa chake. Unadhani mtu anaye tena matendo mazuri, labda amejenga misikiti 20 na nini, anaweza kalikiri jina la Yesu Kristo kwa kinywa chake? Hawezi. Hicho ndicho kinachowashinda. Kristo anasema hicho ndicho anachokitaka. Ni mkiri, anikiri kwa kinywa. Anasema huyo nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo anaendelea anasema lakini nakwenda nipate kumwamsha. Mstari wa 12, basi wale wanafunzi wakamwambia Bwana, ikiwa amelala atapona. King James hajatumia neno kupona, anasema atakuwa safi, atakuwa salama. Yaani kama sio kupona kwamba yaani neno leo hapa sio zuri sana. Hata hivyo halileti maana. Kama ikiwa amelala atapona, kweli ndio maana yake. Mtu amelala atapona. Akiwa amelala yuko salama, yani kwa lugha nyingine hana shida. Mstari wa 13, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Kwa Kristo vyote ni sawa. Yaani hichi tunachoita usingizi, tunachokiita mauti, kwa Kristo anasema vyote ni kulala usingizi. Vyote ni kusinzia, ni kupoteza fahamu. Mstari wa 14 anasema basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Ngoja nitumie lugha mlioizoea. Mmezoea kufa Lazaro amekufa basi kama mnataka. Akawaambia waziwazi. Nami mstari wa 15 sitausoma, nitaugusa, lakini anasema nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko. Hii tutaisoma, ni hoja kubwa kidogo, mstari wa 15. Kwa hiyo tutaishia mstari wa 14. Lakini tunaona kwamba kwa Yesu, kwa neno la Mungu na sehemu nyingi, kusinzia, kulala, kufa katika mwili vyote katika mtu aliye katika Kristo ni kulala tu. Vyote unaamshwa. Hii ya usingizi wa kawaida unaamshwa baadaye, labda baada ya masaa 3 au utaamshwa saa 12 na labda na saa 11 kama unawahi sana, au saa 10 utaamshwa labda na alarm na nini, lakini hii nyingine unaamshwa na Kristo katika ufufuo. Hem tusome mistari hii sehemu nyingi sana. Mlango wa twende sehemu nyingi kwa wakati mmoja, alafu twende wa Korinto wa kwanza sehemu nyingi nyingi. Korinto wa kwanza 11, twende haraka. Nataka nisizidi, muda umeenda.
Wakorintho wa kwanza 11 anasema hivi, ni hii hoja niifanye fupi kidogo. 11:30 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza 11:30 Biblia anasema hivi. Anasema kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi. Biblia inaposema mtu aliye hawezi maana yake mtu anayeumwa. Na dhaifu maana yake anaumwa huyo. Na watu kadha wa kadha wamelala. Kulingana na neno la Mungu mtu huyu ni mtu aliyekufa. Lakini kwa neno kibiblia mtu aliyemwamini Yesu Kristo amelala. Kama mtu ana uwezo wa kuamshwa kwenye usingizi, vile vile Mungu huyo huyo ana uwezo wa kuamsha kwenye mauti ya mwili. Ndiyo maana ya huo mstari. Mstari wa Wakorintho wa kwanza 15, tusome mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Mstari wa 6 anasema hivi. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja, katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Kibiblia mtu ambaye anatokewa na Kristo, amemwamini Kristo, ajapokufa atakuwa anaishi, analala usingizi, anakuja kuamshwa na Kristo. Mlango wa 15 mstari wa 52, mstari huu sura hii Wakorintho wa kwanza 15, ile sura ndefu mnaikumbuka, anasema kwa dakika moja kufumba na kufumbua wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Yake ni hoja ile ile ya kwamba maana yake ndivyo tutakavyofufuliwa. Yaani ndiko kuamshwa. Ni mstari unaotuambia namna ya kuamshwa katika usingizi wa mwili. Usingizi wa mwili. Anasema tufungie hoja hii katika twende katika Yohana, huu mstari naupenda sana na naomba nishasema tukumbuke Yohana mlango wa 8 mstari wa 51, Biblia inasema hivi. Yohana 8. Yohana 8:51 Biblia inasema hivi. Yohana 8:51 mstari mmoja mzito sana, mfupi tena. Zuri, anasema hivi. Amini amini nawaambia, mtu alishikaye neno langu hataona mauti milele. Huyo hafi. Amelala. Ni nyongeza tu. Na nafunga kwa Yohana mlango wa 6 mstari wa 40 anasema hivi. 6:40 Biblia inasema 6:40 anasema kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kristo atatufufua. Huyu aliyetupa usingizi, aliyeumba mauti, aliyeumba kuzaliwa, aliyeumba kukua, aliyeumba kila kitu, anasema mimi nitawafufua katika wafu. Mungu awabariki sana, tutaishia hapa. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako, tunaomba Mungu neno hili likaendelee kutujenga na wote wanaotufuatilia kutoka mbali kaendelee kuwafaa mfalme, hali kutoka kwa ajili lipotee bali liweze kutenda makusudi yako. Tunakukaribisha Mungu katika pindi vinavyoendelea, endelee kubariki kusanyiko lako, endelee kutupa utulivu wa kujifunza na baraka zako zikambatane nasi katika yote. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeamini yote na kupokea. Amen.